Waligani mtazamaji wa Redasa Production, ukaribishe katika mikusanyiko ya habari na habari iliyotufikia kwa siku ya leo. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU inawashikilia watu 7 wakiwemo wafanyabiashara wawili maarufu wa jiji la Arusha kwa tuhuma za kufanya biashara ya madini ya Tanzanite yenye thamani kubwa kwa njia ya magendo, utoroshwaji nje ya nchi na ukwepaji wa kodi. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Arusha, mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Brigedia Jenerali John Julius Mbungo anabainisha kwamba madini hayo ya vito vya Tanzanite yamechimbwa katika migodi ya Mererani wilayani Simanjiro mkoani Manyara, na moja kwa moja anawataja watuhumiwa.
Watu wanaoshikiliwa ni pamoja na wafuatao. Moja ni Bwana Joel Saitoti Mollel, meneja mkuu wa migodi na mwanahisa katika kampuni ya Gem and Rock Ventures ya jijini Arusha. Wa pili ni Karen Saitoti Mollel, mfanyabiashara jijini Arusha ambaye pia ni mke wa Bwana Joel Saitoti Mollel. Watatu ni Bwana David Saimulie Railumbe, wakili wa kampuni ya Gem and Rock Ventures Limited kutoka kampuni ya uwakili ya Northern Law Chambers Advocates and Legal Consultants ya jijini Arusha. Wanne ni Bwana Rakesh Kumar Goko, mfanyabiashara wa madini na mmiliki wa kampuni ya Color Clarity ya jijini Arusha. Watano ni Bwana George Paul Kivuyo Leko, mchimbaji na mfanyabiashara wa madini na mshirika wa biashara wa Joel Saitoti Mollel wa jijini Arusha. Wa sita ni Bwana Naiman Emmanuel Mollel, mchimbaji wa madini ya Tanzanite katika mgodi ulioko Mererani unaomilikiwa na kampuni ya Gems and Rock Ventures ya jijini Arusha, pamoja na Bwana Ezekiel Amon Laiza, mchimbaji na mfanyabiashara wa madini na mshirika wa kibiashara wa Bwana Joel Saitoti Mollel wa jijini Arusha. Ndugu waandishi wa habari, uchunguzi wa awali wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa umebaini kuwa wafanyabiashara hao maarufu wa jijini Arusha, Bwana Joel Saitoti Mollel na Bwana Rakesh Kumar Goko, kwa kushirikiana na wenzao hao watano, wanatuhumiwa kufanya uchimbaji, ununuzi na usafirishaji haramu wa madini ya Tanzanite kutoka katika migodi ya madini hayo yaliyoko huko Mererani Simanjiro mkoani Manyara bila kufuata sheria, kanuni na taratibu.
Brigedia Jenerali Mbungo anafafanua kwamba ukwepaji wa kodi huo na kutokulipa mapato halali ya serikali kumewezesha watuhumiwa hao kujijengea utajiri wa kutisha wakiwa na mali zinazokadiriwa kufikia shilingi bilioni 7.2. Utajiri huo unahusisha biashara katika maeneo mbalimbali ya jiji la Arusha, fedha taslim, nyumba, magari ya kifahari na migodi ya madini.
Ndugu waandishi wa habari, hadi sasa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa imebaini mali kadhaa zinazomilikiwa na watuhumiwa ambazo tunaendelea kuzifanyia uchunguzi kama ifuatavyo. Moja, mtuhumiwa Joel Saitoti Mollel ana mali na biashara katika maeneo mbalimbali ya hapa jijini Arusha zenye thamani ya shilingi bilioni 4.7. Mtuhumiwa mwingine ni Karen Saitoti Mollel, yeye anamiliki nyumba na magari vyote vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 610. Kampuni tatu, kampuni ya Azo Africa Limited inayomilikiwa na Joel na Karen Mollel inatuhumiwa kumiliki mgodi, magari na mali nyingine zenye thamani ya shilingi milioni 177.5. Kwa takwimu hizi, jumla ya mali zinazomilikiwa na Saitoti na ni zenye jumla ya thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 5.5. Nne, mtuhumiwa Naiman Mollel Emmanuel Mollel anamiliki nyumba na magari vyenye thamani ya shilingi milioni 574. Mtuhumiwa wa tano Rakesh Kumar Goko anamiliki magari, fedha taslimu pamoja na madini vyote vyenye thamani ya shilingi 895 milioni. Wa sita ni mtuhumiwa George Paul Kivuyo maarufu kama Leko anamiliki nyumba na magari vyote vyenye thamani ya shilingi milioni 227.
Endelea kufuatilia chaneli yetu ya Redasa na pia usisahau kusubscribe. Langu jina ni Emmanuel Maise.